Msuva Msuva, Msuva Msuva, Msuva Msuva, Msuva Msuva, Msuva Msuva, Msuva Msuva, Msuva Msuva. Ewele! Bwana, leo ni siku ya furaha sana kwa Tanzania. Yaani mambo ni hivi, mambo ni yente yente, mambo ni bie bie, mambo ni hala. DC Mwijaku anasema mambo ni hala. Mambo ni hala. Tanzania to Morocco, Taifa Stars to Morocco. Of course imekuwa ni siku nzuri sana leo kwa Watanzania na imekuwa ni siku nzuri kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa maana ya ukanda wa CECAFA kuona Tanzania inafuzu kwenda Morocco katika fainali za AFCON 2025. Haikuwa kazi rahisi kabisa kwa sababu baada ya Stars kushindwa kufanya vizuri kwenye baadhi ya michezo hasa mchezo na Ethiopia nyumbani, hofu ilitawala na watu wengi wakawa wanawaza inawezekana vipi, na baada ya kupoteza mechi dhidi ya Congo mechi mbili ikawa ni hatari zaidi, lakini ushindi dhidi ya Guinea ukawa ni ushindi muhimu sana. Ile sare ya Ethiopia ikawa imetoa alama moja. Na ushindi na Ethiopia tena katika mechi ya pili ukasababisha Tanzania ipate alama 7, na leo ndio ilikuwa fainali. Aidha Tanzania inakwenda Morocco au Guinea inakwenda Morocco. Kwa hiyo mechi ilikuwa ya mtego sana na ni mechi ambayo kila mtu angeweza kwenda. Guinea na ubora wao walikuwa wanahitaji sare ama suluhu katika huo mchezo waweze kwenda Morocco. Stars ilikuwa ni must win game, ni lazima ishinde iweze kwenda Morocco. Sasa kwenye mazingira kama hayo pressure inakuwa ni kubwa, na jambo ambalo likaja kuwa zuri zaidi, Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akatoa ruhusa kwa Watanzania wote kwenda uwanjani bure. Yaani akanunua tiketi zote, watu wajae uwanjani kwenda kushuhudia mechi ya Stars na waishangilie timu kwa dakika zote 90. Ni jambo zuri zaidi kwa sababu uwanja umekuwa full house, watu wamejitokeza kwa wingi sana, yani ni hivi. Na sio kujaa tu, na watu wameshangilia kwa kiwango kikubwa sana. Kuna muda ulikuwa unaona wanapiga makofi uwanja mzima, watu wanashangilia, wanaamsha, na mwisho wa siku Stars imeshinda kwenye mechi ambayo ilikuwa ni ngumu sana. Ilionekana kama sio siku nzuri kwa Simon Msuva kwa sababu alipoteza nafasi tatu za kufunga, lakini wanasema try and try, try and try. Akajaribu, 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 finally akascore bonge la goli, goli pekee ambalo alidive vizuri sana, akaenda kumpoteza goalkeeper Musa Kamara, Pin Pin Spiderman. Goli pekee, goli la ushindi, ni goli kwa ajili ya Watanzania wote, ni goli kwa ajili ya Afrika Mashariki na ni goli kwa Afrika nzima kwa sababu limefungwa maridadi sana. Na hii imeiamsha Dar es Salaam na mikoa mingine yote ya Tanzania, na hatimaye wanafurahi na wanaona Stars na kwenda Morocco katika siku ya mwisho kabisa ya mechi ya sita ambayo ilikuwa inaamua. Na mimi Mwamba Umalila Baraka Mpenja nimeingia kwenye historia kwa sababu kwenye matangazo moja kwa moja kupitia Azam Sports 1 HD mimi ndo nilikuwa nina unguruma kukuletea maelezo moja kwa moja kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam, Lupaso Estadio de Benjamin Mkapa Dar es Salaam, Karai, duara lile ambalo mara nyingi limekuwa ni tanuru kwa wapinzani, iwe katika level ya club au timu ya taifa. Kwa hiyo wakati naingia kutangaza ile mechi, kuna vitu vingi vilikuwa vinanijia kichwani. Kwanza ni kudraft mpango kazi, endapo Stars itashinda nitafanyaje, na endapo Stars itapoteza, ambao sikuwa naitegemea kwa sababu nilishashuhudia maandalizi toka kule DRC mpaka kuja hapa Tanzania. Kwa hiyo nilikuwa nasubiri sana moment ya bao halikuwa linakuja, nilikuwa nasubiri sana goli tokea, halikuwa linatokea. Baadaye Simon Msuva akatupatia bao wa Tanzania, goli kwa ajili ya Taifa Stars na kwa Tanzania wote. Nikafurahi sana binafsi kama mtangazaji na nikatangaza lile goli nikijisikia vizuri sana kwa sababu mimi ni Mtanzania, na mpaka dakika 90 zinamalizika Stars wanakwenda Morocco.
Ilikuwa ni furaha sana. Ukifuatilia matangazo hasa wakati namaliza mechi, ilikuwa ni oya oya, ilikuwa ni shangwe sana, kwa sababu ilikuwa ni wakati wa kupali, muda wa kupali tulikuwa namna hii, muda wa kupali tu namna hii, muda wa kupali, yaka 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 Stars, yaka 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 yaka. Kule Kongo bwana, ukisikia yaka yaka yaka, yani ni twende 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 papa. Stars tutakwenda Morocco. Nimefurahi, nchi imefurahi, watoto wamefurahi. Tutakwenda Morocco katika fainali za AFCON ikiwa ni mara ya nne katika historia ya Tanzania. Kumbuka mara ya kwanza ilikuwa mwaka 1980 na mara ya pili ikawa ni 2009 kule Misri. Hiyo 80 ilikuwa Nigeria, na ile ya Nigeria ile mechi ya mwisho ilichezwa Zambia. Mtangazaji alikuwa hayati sasa Ahmed Jongo Ango Father. Tunakwenda Lagos, tunakwenda Lagos, tunakwenda Lagos. Stars hiyo inakwenda katika fainali za AFCON 1980. Mara ya pili ni fainali za Misri 2019. Nakumbuka tulikuwa kundi moja na Kenya, wakatufunga goli 3-2, yeah, katika mchezo wa hatua ya makundi. Hatukufanya vizuri sana katika fainali zile, tulipoteza michezo yote mitatu ya hatua ya makundi, na fainali za tatu tukacheza Cote d'Ivoire ama Ivory Coast, tulipata alama mbili, sare mbili dhidi ya Zambia. Nakumbuka Patson Daka anasawazisha dakika za mwisho goli la Msuva, lakini tukatoka suluhu na DR Congo ambao tumefuzu pia kutoka kundi moja, kundi H, katika fainali za Morocco. Safari hii tunakwenda Morocco katika fainali za AFCON kwa mara ya nne kama taifa. Of course kutoka 2019 ukirudisha miaka ilikuwa ni mingi sana, kutoka 80 mpaka 2019 ilikuwa ni muda mrefu sana Stars haijafuzu AFCON. Lakini kutoka 2019 fainali za 2023 ambazo zilifanyika 2024 Cote d'Ivoire, distance ni ndogo sana, yani hakuna gap kubwa. Angalia, tumetoka kucheza mwaka huu katika fainali za Cote d'Ivoire, eh? Tunarudi tena Morocco mwakani tukifuzu kwa nguvu zetu tena siku ya mwisho. Lakini pia 2027 ni wenyeji wa fainali za AFCON. So Tanzania inaendelea kubalance, yaani tunacheza mwakani na 27 tena, mwakani na 27 tena, mwakani na 27 tena. Ahe papa mobimbae yaka yaka ha! Hala Tanzania oye, Stars oye, tukutane Morocco bwana. Mwamba umalila nitakwenda na achaje kwenda. Bye bye.